Filamu imeanza na mwanamke mmoja anayekwenda kwa jina la Romi. Alikuwa ni mama mmoja hivi wa standards, mrembo, ana confidence, lakini pia alikuwa ni CEO wa kampuni moja hivi kubwa kubwa kinoma. Siku moja akiwa anatembea zake anaenda ofisini, mbwa koko akawa anamkimbilia bwana, anamfuata akiwa na hasira kwelikweli, akasimama na kuganda akiwa anaogopa kwelikweli. Lakini ghafla kuna kijana akawa ametokea pale, akamtuliza yule mbwa kama si kitu yani. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Samueli. Samuel, na alikuwa na miaka 23. Jamaa alikuwa na confidence za maana, alafu alikuwa anaonekana ni mnoma, yani alikuwa ni handsome kinoma yani. Sasa siku ile Romi akawa ametoka moja kwa moja na kwenda ofisini kwake, na akawa amekutana na assistant wake binti mmoja hivi. Sasa muda huo assistant wake akawa amemuintroduce kwa group la vijana ambao wamekuja kuomba kazi, yani kama interns. Lakini miongoni mwa wale vijana ambao wamekuja kufanya internship alikuwepo Samuel na yeye. Na Samuel alikuwa na confidence nyingi sana, alikuwa anaongea vizuri, hana hofu, na akawa anauliza maswali yale ya kikubwa kubwa yani. Sasa muda wa break time ulipofika, Romi akawa amemfuata Samuel jikoni huko akiwa anapata zake kahawa, akamwambia uliwezaje kumtuliza yule mbwa kirahisi kiasi kile? Romi akamwambia kwamba ni vitu vidogo hivyo boss. Nilikuwa nimebeba cookie mfukoni mwangu, ndio maana nikawa nimemtuliza. Confidence alizokuwa nazo jamaa zilimfanya bosi amuone yule kijana ni mtu mmoja mnoma sana. Sasa usiku ule Romi akiwa amelala na mumewe, unajua tena mambo ya familia, Romi akawa anataka vitu bwana, lakini mumewe akashindwa kumsatisfy. Unajua mambo ya kumwaga mayonnaise tena. Na hilo jambo lilikuwa linamfanya Romi asifurahie kabisa ndoa yake yeye na mumewe. Na baada ya pale anatoka anaenda kuanza kuangalia video zake na kupiga puchu hapo. Anaenda kujisaidia mwenyewe. Sasa jioni moja Romi pamoja na mumewe wakawa wameenda kwenye party, na kwenye ile party kulikuwa kuna energy, yani watu wanafurahi na watu wengi walikuwa pale ni wafanyakazi wa kampuni na walikuwa wanaendelea na kusherehekea pale. Lakini Romi yeye akawa anajiona yuko disconnected kwa sababu ya mambo ambayo yanaenda nyumbani kwake, hapati mzigo kabisa yani, unajua tena hata kama akipata hafurahii yani. Akawa ametoka nje kwenye balcony akiwa anavutavuta sigara pale. Muda mfupi baadaye Sam naye akawa ametoka nje na kumwambia, unajua nimekuchagua wewe kama mentor wangu kwa sababu kwenye hii internship kila intern mmoja anatakiwa kuchagua nani mtu wa kumsimamia. Lakini Romi akawa amekaa na kumshangaa kwa sababu alikuwa hajui kwa nini huyu dogo amemchagua yeye bwana. Sasa muda ule alivyorudi ndani akamkuta mumewe. Mumewe akawa anamwambia njoo tu dance hapa bwana. Lakini Romi akakataa. Lakini ile amepeleka macho upande wa pili akamuona Sam bwana yuko busy kwelikweli katikati ya watoto wazuri wamemzunguka yeye, anayakata anayaenda vibaya mno. Lakini katika process za kuendelea kudance pale, tai ya bwana Sami ikawa imefunguka na kuanguka chini. Yeye Sam hakuiona, lakini bibie Romi akawa ameiona bwana. Na muda wote bi mkubwa akawa macho yake yapo kwa kijana bwana. Hataki hata kuacha kumwangalia. Sasa ilipofika asubuhi, Romi akawa ameenda ofisini kama kawaida, akaona ile tai ambayo Sami alikuwa ameiangusha bwana. Bwana Samuel akaiokota, akaenda nayo moja kwa moja mpaka ofisini kwake. Alipofika ofisini kwake akaanza kuifanyia vitu vya ajabu bwana. Mara anainusa, anaisokomeza mdomoni mwake. Yani unaona kabisa bi mkubwa ameshaanza kuwa obsessed na huyu kijana. Yani kiufupi ni kwamba bi mkubwa alishaanza kuzama na mtoto mdogo. Sasa Romi akijiangalia yeye ni mzee, akawa anaona kabisa anakosa chance. Ikabidi aanze kufanya treatment bwana, ya kupunguza uzee, skin care na mima vitu kibao. Mara anafungwa kwenye chumba cha barafu kwa muda gani. Yani bi mkubwa kiufupi ni kwamba akaanza kuhangaikia si mchezo. Siku inayofuata asubuhi, akiwa anaenda kazini akakutana na bwana Samuel kwenye lift. Na wakiwa ndani ya lift, Sam akamwambia, unajua kwamba nahitaji dakika zako 10 kila siku kwa sababu wewe ndiye mentor wangu. Kwenye hizo dakika 10 ambazo unanipa kila siku za kunifundisha. Lakini Romi akati anatoka kwenye ile lift akamwambia sina muda huo, akasepa bwana. Sasa bwana, baadaye akamkutana na yule assistant wake yule binti.
Akamwelezea na binti akamwambia kwamba bosi, unatakiwa uhakikishe unafanya hivyo kila siku, unampa dakika 10, mnafanya mazungumzo yenu mnamaliza. Kwa nini? Kwa sababu itakusaidia wewe kupandisha cheo zaidi na mabosi wa juu watakuona ukiwa una engage na interns. Akakubali bwana, na akaamua kuonana na bwana Samuel. Akawa amekutana na Samuel siku ile kwenye kikao chao, wakawa wamekaa, mmoja amekaa upande wa pili wa meza na mwingine amekaa upande wa pili wa meza. Akamwambia, kijana, una dakika 7 tu, uliza maswali yako, nitakujibu na nitaondoka haraka. Sasa muda ule Samuel akamuuliza swali moja gumu sana linalohusiana na kazi zake, maamuzi ya kikazi. Bi mkubwa akamind bwana, kwa sababu hajawahi kuulizwa na mtu mwingine yeyote swali la namna hiyo, hata mabosi zake hawajawahi kumuuliza. Akainuka akaanza kuondoka bwana. Ile anaondoka, Sam naye akainuka akaenda kumzuia mlangoni, na wakiwa pale atmosphere moja ya ajabu kinoma ilitengenezeka pale. Ghafla bwana dogo akainama na kuanza kumchumu bi mkubwa. Romi akamind bwana, akamsukuma, akamwambia hili halitakiwi kutokea. Akafungua mlango na Romi akaondoka bwana. Kumbuka Romi alikuwa ashaanza kutengeneza feelings ndani yake, na kijana naye amemfanyia huo upuuzi bwana. Sasa hapo bi mkubwa ni lazima achanganyikiwe zaidi. Lakini at the same time kumbuka Romi alikuwa ana maisha magumu sana nyumbani. Mahusiano yake na mumewe hayakuwa yale ambayo anayataka yeye. Yani vitu alivyokuwa anavitaka kwa mumewe vilikuwa havifanywi na mumewe. Na akiwa nyumbani amelala akawa anamuwaza Samuel vibaya mno. Siku moja wakiwa kazini, Samuel akamkumbusha akamwambia, boss, kumbuka tunatakiwa kuonana kila siku, dakika 10 zile natakiwa uziheshimu bwana. Romi akawa anampotezea bwana, akamwambia niache, nitaifikiria, nitakupa majibu. Sasa jioni ile kulikuwa kuna pati nyingine ya ofisi, na kwa bahati mbaya ile pati Romi alikuwepo na Samuel alikuwepo. Romi akawa anamuona Samuel kutoka kwa mbali, akawa haachi kumwangalia, amemkazia macho kweli kweli. Na kila Romi alivyojaribu kutaka kuangalia pembeni, lakini alikuwa hawezi. Lakini muda huo Romi akawa amekumbuka kuna kazi ambayo hajamaliza ofisini, akaamua kuchomoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka ofisini. Alipofika ofisini, jengo lilikuwa halina mtu na mwanga, unajua mwanga mzuri umeng'ara wa ofisi bwana. Alivyoenda kwenye meza yake akakuta kuna note, kinoti, kimemo kimeandikwa pale, na kiliandikwa jina la hoteli, namba ya chumba na muda wa kuonana. Kudadadadeki. Bwana we, bi mkubwa bila kuwaza, kufikiria au kuhesitate, kesho yake akachomoka chap. Akaenda mpaka pale kwenye ile hoteli. Alivyofika mle ndani ya ile hoteli, akafungua mlango, akaingia chumbani. Na Samuel alikuwa ameshafika pale. Sasa akiwa kule ndani, bi mkubwa akaanza kumwambia Samuel, this is wrong. Yani hii sio sahihi kabisa. Hatutakiwi sisi kuwa tunaonana. Lakini Samuel akamwambia, unaongea nini wewe? Wewe si ndio umenifuata mimi au ungekataa usingekuja kabisa. Kilichokuleta huku ni nini? Romi akakaa kimya, akawa hana majibu ya kujibu. Lakini kwa sauti ya chini Romi akasema, wewe ni mtoto lakini sitaki kuchukulia advantage. Lakini Samuel akamwambia, nikwambie sasa hivi mimi ndio nina nguvu kukuzidi wewe. Nikimwambia mtu yeyote kuhusu sisi na tunayoyafanya hapa, unaweza ukapoteza kazi yako. Romi akatoka na kumfuata bwana na kuanza kubishana pale. Lakini kijana muda huo akaanza kumcontrol bwana bi mkubwa na kumwambia kwamba ushawahi kuruhusu watu wa kucontrol wewe? Akamwambia hapana. Akasema sasa leo ni siku ambayo mimi ninakwenda kukucontrol. Akamchukua na kumpeleka kwenye kona ya nyumba ile bwana. Bi mkubwa akasema kwamba mimi ndo ambaye huwa nina control kila siku. Lakini Samu akamwambia sidhani kama leo ni kazi yako, leo ni kazi yangu mimi kucontrol uwanja huu. Kijana akageuka akachukua kipande cha chocolate mezani alafu akamwambia Romi, geuka, anza kutambaa kuanzia hapo ulipo mpaka kunifuata mimi. Mwanzo Romi akakataa bwana, lakini Romi akakubali, akashuka chini na kuanza kutambaa bwana taratibu. Alafu kijana akawa ameshika chocolate kwa mbali hivi na kumwambia haya, njoo uchukue. Bwana we, bi mkubwa akasogea akaichukua ile chocolate kwa mdomo wake. Kijana akafanya vitu vya ajabu kinoma, yani akamwaga mayonnaise mbaya. Bi mkubwa alitandikwa ile vibaya mno. Maisha yake yote Romi hajawahi kufeel namna ile. Akaondoka pale hadi anayumba yumba, hawezi kutembea vizuri. Akawa anawaza kichwani mwake, hiki ni kitu kipi ambacho hajawahi kukiona kwenye maisha yake yote. Ilimfanya awaze na kufikiria kwamba Samuel amempa vitu ambavyo mumewe hajawahi hata siku moja. Passion, nguvu, dominance na vitu vingine kibao, yani kutoka kwa dogo Samuel. Licha ya hayo yote lakini kumbuka Romi ataendelea kuwa bosi wake tu Samuel.
Lakini zaidi ya yote yeye ni mtu mzima zaidi yake. Ukiacha hayo yote, ameolewa, ana mume na watoto. Lakini sasa Romi hakukumbuka hayo yote, mambo yao yakawa yanaendelea bwana. Sasa ikawa ni balaa zaidi ofisini, kwenye lifti, kwenye mahoteli, yani kila sehemu watakapoonana ilikuwa ni balaa, kwa sababu bi mkubwa alikuwa yuko obsessed tayari aisee. Sasa kuanzia pale Romi akaanza kubadilika, sura yake kaanza kuonyesha nuru, akawa na furaha, akawa mtu wa tofauti kweli kweli, anaongea vizuri na watu, sio kama ambao walikuwa zamani. Unajua ukiwa na stress na hayo mambo wakati mwingine bro, sasa wanawake unajikuta mambo hayaendi, una hasira, una nini, lakini Remi akabadilika hadi wafanyakazi wenzie wakaanza kumshangaa, wasijue kwamba hiyo yote ni kazi ya Samuel, kijana ambaye amekuwa akimfanya bi mkubwa kuwa mtu tena. Siku moja Romi ametoka kazini, amefika pale na kurudi nyumbani bwana. Alivyoingia nyumbani kwake alishangaa kumuona Samuel amekaa mezani, yeye na mumewe na familia yake. Wanapata chakula pale. Romi alishtuka, moyo wake ulitetemeka vibaya mno, hakujua afanyeje pale. Lakini ile alivyoingia ndani tu, Samuel akasema, bosi, bora umefika mapema kwa sababu ulikuwa umesahau kompyuta yako ofisini na mimi nikaamua kuileta bwana. Lile jambo lilimshtua sana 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 Remi. Baadaye akamwambia haya, tuondoke, ondoka. Akaingia naye kwenye gari, na alivyokuwa kwenye gari, kusema kweli furaha ilimtoka yote usoni kwake. Akawa amekasirika na kumwambia kwamba ulikuwa unafikiria nini kuja nyumbani kwangu? Familia yangu ndo kila kitu kwangu, tafadhali usije tena nyumbani kwangu. Na sauti yake kusema kweli ilionyesha kwamba yuko serious, na kumwambia kwamba hili linatakiwa liishe sasa. Akamwambia kwamba mtu yoyote atakayejua kuhusu sisi, maana yake mimi habari yangu ni kwisha. Samu akakasirika na yeye bwana, akamwambia maana yake unataka kuachana na mimi, si ndio? Wakaanza kubishana kweli kweli. Baadaye Samuel akatoka kwenye gari na kubamiza mlango akasepa bwana. So asubuhi ilipofika, Romi akawa amepata message kutoka kwa Samuel. Inasema naomba uonane na mimi rooftop. Sasa Romi akusita kwenda bwana. Chapo akafika juu. Walivyokutana akaanza kuongea kwamba ukitaka mimi na wewe tuachane, Samuel huyu anaongea, basi naomba unipe transfer ya ofisi hapa niende sehemu nyingine nikafanye kazi. Lakini Romi akamwambiaje, aise, hiyo sio idea nzuri, kwa sababu kama kampuni ikijua nimekuhamisha kwa sababu ya kile kinachoendelea kati yetu, basi mimi naweza kupoteza kazi. Samu akawa amekasirika akasema, unajijali wewe tu na kazi zako, si ndio? Mimi haunifikirii hata kidogo. Usiku ule Romi akawa amerudi nyumbani kwake akiwa na hasira kweli kweli, yani ana hasira ile mbaya, lakini akiwa amelala na mumewe, akawa yuko busy kwenye simu yake. Mumewe akaanza kutaka amwage mayonnaise, lakini Romi akamind kweli kweli, akamind mumewe na kumgeukia kuanza kumsukuma, kumwambia kwamba you never satisfied me. Kimombo kidogo hapo. Tangu uingie kwenye maisha yangu sijawahi kufurahia, sijawahi kuridhika hata siku moja. Bi mkubwa akaamka akatoka chumbani na huyo safari moja kwa moja mtaani bwana. Akaenda kwenye baa moja, na ile baa Samu alikuwa anafanya kazi pale kama part time. Akawa amemuona Samuel bwana, akamwambia Samuel, tafadhali mimi na wewe nataka tuongee. Sasa Samuel akamwangalia we, akampotezea, hakuongea chochote, afu akageuka bwana. Sasa ilipofika asubuhi, mumewe akamwambia, vipi ndugu yangu, mbona usiku ulinifanyia vile? Ni nini kilichotokea? Ni nini kibaya nilikufanyia mimi? Akamwambia, nisamehe tu bwana, mimi nilipata hasira, ndio vile kilichotokea. Anyways, sawa. Baadaye alipofika ofisini wakakutana na Samuel, wakakaa chini na kuanza kuongea. Romi akamwambia Samuel, Samuel, ninakuomba tuendelee na mahusiano yetu. Lakini Samuel akamwambia, unautaka? Kama unataka inatakiwa ufuate sheria zangu zote. Chochote nitakachotaka mimi ndicho tutakachotakiwa kufanya wewe. Oya, Romi akasita, lakini akifikiria yale yaliyotokea ikambidi tu akubali bwana. Huku akiwa anaogopa kweli kweli. Siku inayofuata kijana akamwambia njoo hotelini bwana. Akaingia pale moja kwa moja. Akamwambia, aya chojoa. Kijana akiwa amekaa, anamwangalia bi mkubwa huyo chap, akamwaga lazi pale. Lakini Samu akiwa amekaa anamwambia you are so beautiful. Yani wewe ni mzuri kweli kweli. Na kuanzia hapo sasa chochote ambacho anakitaka kijana, bi mkubwa akawa anakifuata. Na alikuwa anaendeshwa kweli kweli. Lakini yeye Romi mwenyewe alikuwa anafurahia. Siku chache baadaye Romi akawa ana host sherehe za kuzaliwa kwa binti yake, na hiyo party ilikuwa inafanyika nyumbani. Sasa wakati wanaendelea na sherehe zao pale, ghafla kengele kagonga bwana. Alivyoenda kufungua mlango, Romi akashangaa kuonana uso kwa sura na yule msaidizi wake, Yule sekretari wake akiwa na bwana Samuel. Binti akasema, boss, nadhani kama hutojali naomba Sam na yeye aje, nimekuja naye kwa sababu Samuel ni boyfriend wangu. Oya. Kumbe muda wote huo ambao Samuel amekuwa akihangaika na huyu mkubwa alikuwa ni boyfriend wa yule binti aliyekuwa anafanya kazi na boss, yani msaidizi wa boss. Oya, bi mkubwa alichanganyikiwa kweli kweli. Akamtumia message Samuel pale akamwambia naomba tuonane jikoni. Walivyokutana jikoni, Maza akaanza kumlaumu Samuel na kumwambia, Samuel unanifanyia nini? Sitaki kusikia habari za wewe kuwa na mtu mwingine. Wewe ni wangu. Kabla hajamaliza hayo mazungumzo, ghafla yule msaidizi wake akawa ameingia pale na Romi akafreeze kama amewekwa kwenye friji vile. Samuel pamoja na yule binti wakawa wameondoka pale. Siku inayofuata Romi akamuita assistant wake ofisini bwana. Romi akamwambia msaidizi wake kwamba wewe kumbuka, wewe ni senior kwa Samuel. Yaani wewe una nafasi ya juu kwa Samuel. Na kutoka kimapenzi na mfanyakazi ambaye ni intern inaweza ikagharimu ajira yako. Naomba uache haraka iwezekanavyo. Kumbe yule binti naye alikuwa ni mjanja kweli kweli. Siku inayofuata asubuhi akawa amewahi nyumbani kwa Romi. Akamwambia Romi, ninajua kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Samuel. Akamwambia sasa ninakupa condition. Naomba uachane na Samuel, alafu mimi unipandishe cheo. Wewe Romi ni role model mzuri sana kwetu sisi mabinti ambao tunachipukia kwenye kazi. Sasa tafadhali naomba usiharibu ubora wako na namna tunavyokuona sisi kazini. Baada ya yule binti kuondoka, Romi alibaki pale ana stress vibaya mno. Yaani kupanda ngazi alikuwa anaona kama anapanda mlima. Baadaye mumewe alivyokuja akaamua kuongea ukweli wote. Akamwambia mume wangu, nimekuwa na fantasies nyingi tangia nikiwa nakuwa. Nimekuwa ninahitaji vitu vingi sana kutoka kwako kimapenzi, lakini umekuwa hauviwezi kuvifanya. Lakini mume wangu nimemkuta au nimekutana na mwanaume ambaye ananifanyia hivyo vitu vyote ambavyo wewe hutaki kuvifanya. Akamwambia ninajua nimekosea na nimekosea kwelikweli. Oya, mumewe akawa ameshtuka kwelikweli. Akasema vipi, huyo mtu mimi namjua? Lakini Romi akadanganya akamwambia hapana, haumfahamu. Kumbe jamaa anamjua, ashaonana naye mara kadhaa. Lakini Romi akasema kwamba ni mtu tu baki na ilitokea mara moja. Na mumewe hakumwamini hata kidogo. Akakasirika. Akamwambia kwamba you betrayed me, yani umenisaliti, hukufikiria hata kuhusu watoto. Akamwambia aya, ondoka nyumbani kwangu. Kusema kweli usiku ule Romi akabeba mabegi yake na kuondoka nyumbani kwake pale, akahamia kwenye jumba jingine. Lakini usiku ule akawa amemuona Samuel akiwa anaogelea kwenye swimming pool lake pale kwenye nyumba mpya. Akamwambia Samuel, unatakiwa uondoke hapa tafadhali. Lakini Samuel akamvuta mkono wake na kumdumbukiza bi mkubwa kwenye maji mle. Wakiwa kwenye maji pale, ghafla bwana wakaanza romance, akamchum kweli kweli. Baadaye wakawa wamerudi ndani. Wakiwa ndani wamekaa kwenye mapozi yao mazito, ghafla mumewe na Romi akawa amekuja pale akiwa na hasira kweli kweli, na akawa anataka kumchukua mkewe huku amekasirika baada ya kumuona Samuel. Oya, ghafla akaanza kupigana bwana, wanaume hao wanatandika sasa, mume mtu na kidume huku, zikapigwa kweli pale. Baadaye Romi akaja na kuachanisha ugomvi pale. Mume wa Romi akawa analalamika kwamba umemtumia mke wangu kwa ajili ya kumsatisfy kwenye fantasies zake hizo. Wale ambao muelewi maana ya fantasies, basi nenda ka Google. Akati anaendelea kubishana pale, ghafla bwana mume wa Romi akawa ameshikwa na heart attack, mshtuko wa moyo bwana. Ghafla muda ule ule Samuel ikabidi arukie na kuanza kumsaidia, akampa maji nini na kumpa huduma ya kwanza pale. Akawa amerecover pale, amekaa poa. Na baada ya hapo wanaume wote wawili wakaondoka kimya kimya. Si unajua sisi wanaume tena. Romi akawa ameachwa peke yake pale. Siku chache baadaye binti yake akamwambia, mama, baba harudi tena nyumbani, analala kule theater, kwa sababu mumewe alikuwa ni mtu wa theater. Alikuwa ni mwigizaji wa theater. Hali chakula, yupo kwenye hali ngumu sana. Amekukumbuka sana mama, tafadhali. Romi akatoka baada ya kuambiwa na mwanae na kwenda moja kwa moja kuonana na mumewe kule theater. Akamfuata na kumkumbatia na kumwambia, mume wangu, naomba unisamehe. Nilifanya makosa, naomba unisamehe sana. Naomba tuanze upya mimi na wewe. Na baada ya hapo mumewe akaamua kumsamehe na wakawa wameamua sasa kuanza upya bwana. Siku chache baadaye ofisini kuna board member mmoja wa ofisi yao pale akawa amekuja na kumwambia upuuzi sasa Remi. Akamwambia Romi, kijana Samuel amehamishwa ofisi kwenda Japan na anafanya kazi kule sasa. Akamwambia, je, ni wewe uliyefanya ile transfer kwa sababu ya mambo yenu? Romi hakujibu chochote. Lakini yule mzee board member sasa akamwambia kwamba Romi, leo nyumbani nitakuwa peke yangu tu, njoo tafadhali. Romi akakasirika baada ya kusikia yale maneno. Akamwambia, sikuogopi mjinga wewe. Aya, toka ofisini kwangu. Oya, Siku ile alivyorudi nyumbani, mumewe alibadilika kwelikweli. Alikuwa ni monster, yaani alikuwa ni mtu hatari vibaya mno. Oya, mayonnaise za maana yani. Filimbi ilikuwa ni mara kinoma yani siku ile. Haijawahi kutokea maisha yake yote hadi ikawa inauma. Lakini Romi baada ya kuona mumewe yuko vile, mawazo yake akahama na kuanza kumfikiria Samuel. Akijifananisha yeye na mbwa sasa, kwamba alikuwa kama ni peti tu, ni mbwa wa Samuel. Samuel akimvuta karibu, akimwendesha anavyotaka. Yaani kwa pointi hiyo ni kwamba Romi alisha salenda kila kitu kwa Samuel, na sasa anaanza kutafuta nguvu za kusalenda kwa mumewe. Kama umefurahia filamu hii, asante sana, lakini pia ninaomba ulike video hii, ila usiache kusubscribe. Ninaomba msubscribe jamani, au vipi? Ili tuweze kufikia subscribers 1000. Asante sana, asante sana, asante sana.